Taarifa ambayo imetufikia jioni hii hapa kutoka nchini Kenya, tunaambiwa kwamba Rais Ruto ametangaza mawaziri 11 katika baraza lake la mawaziri. Rais William Ruto ametangaza mawaziri 11 kati ya 22 katika baraza lake la mawaziri. Katika hotuba yake kwa taifa, Rais Ruto amesema kwamba idadi ya mawaziri waliosalia itatangazwa wiki ijayo baada ya mashauriano. Hayo yanajiri baada ya shinikizo kuongezeka kwa rais kuchagua watu wenye uwezo ambao watamsaidia kutekeleza ajenda yake. Rais amesema kwamba uteuzi huo ambao ni pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali unafuatia mashauriano katika sekta za kisiasa katika jaribio la kurudisha amani pamoja na utulivu nchini Kenya. Orodha hiyo pia ilikuwa na mawaziri 6 waliofukuzwa kazi ambao sasa wanarejea katika wizara tofauti, huku Profesa Kithure Kindiki, Alice Wahome pamoja na Aden Duale wanaendelea kushikilia nafasi zao za zamani. Mawaziri walioteuliwa ni Kithure Kindiki, amekuwa waziri wa masuala ya ndani, Dr. Debra Mulongo Barasa anakuwa waziri wa afya, Alice Wahome waziri wa ardhi, Aden Duale waziri wa ulinzi, Davis Chirchir anakuwa waziri wa uchukuzi, Rebecca Miano anakuwa ni mwanasheria mkuu, Soipan Tuya waziri wa mazingira, Julius Migos waziri wa elimu, Eric Muriithi waziri wa maji na Dr. Margaret Ndungu waziri wa habari, mawasiliano pamoja na teknolojia. Andrew Karanja anakuwa waziri wa kilimo. Wateule wapya watalazimika kuchunguzwa kabla ya kuzingatiwa ili kuidhinishwa na bunge kama mawaziri. Ninaendelea kufanya mashauriano katika sekta mbalimbali kuhusu usawa wa baraza la mawaziri ambalo nitaliteua hivi karibuni. Mashauriano yapo katika hatua ya juu na michakato ya ndani katika sekta mbalimbali inaendelea ili kuwezesha uteuzi wangu na uwiano katika baraza hili la mawaziri, alisema Rais Ruto. Uteuzi huo unajiri huku kukiwa na mgawanyiko mkubwa katika muungano wa upinzani Azimio, ambapo baadhi ya viongozi wamepinga kuhusu kufanyika kwa mazungumzo yoyote yatakayopelekea baadhi ya viongozi wao kuorodheshwa katika baraza hilo. Huku chama cha ODM kinachoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kikionekana kuunga mkono mazungumzo ya kuunda serikali ya umoja nchini, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka na wenzake wa vyama vya NARC Kenya, DAP Kenya na Jubilee wamejitenga na mpango huo. Awali, muda mchache tu kabla ya hotuba ya rais, kinara wa chama cha Wiper katika muungano wa Azimio Kalonzo Musyoka alipinga mpango wowote wa kujumuisha viongozi wa upinzani katika serikali hiyo ya muungano. Alidai kuwa ushiriki wowote ni sawa na usaliti kwa vijana wa Kenya ambao wameendelea kutoa maoni yao dhidi ya mazungumzo ya wiki chache zilizopita kupitia maandamano dhidi ya serikali. Hatutashiriki au kuunga mkono mapendekezo ya serikali ya umoja wa kitaifa inayoongozwa na Kenya Kwanza. Huu ni usaliti dhidi ya Wakenya, hasa kwa Gen Z ambao wamelipa gharama ili kuondoa nchi hii kutoka kwa utawala mbaya wa Kenya Kwanza. Ushuru wa juu, ufisadi, ukabila, ukosefu wa ajira pamoja na gharama za juu za maisha. Iwapo mwanachama wetu yeyote atachagua kujiunga na serikali inayopendekezwa ya Kenya Kwanza ya umoja wa kitaifa, hatutakuwa sehemu ya uamuzi huo. Watakuwa wanajiunga na nafasi zao binafsi, si kwa niaba ya Azimio, alithibitisha Musyoka. Wiki moja tu iliyopita, Rais Ruto alishindikizwa kuvunja baraza lake la mawaziri na waandamanaji wa Gen Z waliodai kwamba baadhi ya mawaziri hao walikuwa wakikabiliwa na kesi za mauaji, ufisadi, huku wengine wakidaiwa kukosa hata vibali vya kuongoza wizara walizopewa.